Enos Mwapololo. Bana, kwenye nafasi ya chama mimi ni kama askari.
Unaona kila mtu.
Bana, hao watu wanaongea wote hapo, naweza nikasema wametumwa na uongozi uliokuwa umepita, wanataka kuvuruga.
Kwa hata YouTube tukikusearch na
Unanielewa? Wametumwa ni kwa sababu moja ama nyingine. Sisi tumekuwa na vikao vya kwetu, tumekuwa tukikaa na wao wote. Lakini kila tukikaa tunakubaliana, wao wakifika nje wanageuza mawazo huku na huku na kule. Lakini uongozi uliopita haukubali, umeanza kupandikiza watu ili waje walete vurugu. Ndio mpasuko unaoona watu. Sisi hatuna mpasuko wote. Ila mpasuko upo kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba viongozi waliopita wanawatengeneza watu waje vurugu. Lakini ukiangalia kwa utaratibu, hata kuuliza kwa chama moja moja, chama sasa hizi yani una uwezo wa kwenda pale ofisini ukaeleza tatizo lako wakakuelewa. Juzi kuna dereva mmoja amepata ajali. Jana tulikuwa na kikao, tukaitisha baadaye jamaa ana mchango wa damu, wamejitokeza watu 8. Lakini leo tukisema tunataka na matajiri kwenye juzi hapa kuna kikao. Tulikuwa na kikao, matajiri wakamwambia jamani, dereva wenu amepata ajali, twende mkamuone. Walikimbia wote. Leo msema tuwape matajiri kichama. Au matajiri hao wamepata hela. Sisi tutaenda wapi? Leo hii matajiri wakiorganize wakawa wote kitu kimoja. Dereva ukifanya vurugu huko utapata kazi. Lakini hao madereva hawajitambui kwa sababu tumetumwa na watu wa viongozi waliopita.
Kisha zijaje.
Lakini dereva yote anajitambua, hawezi kukubali kwa pamoja na tajiri. Mimi sijapata, nitakuja na tajiri. Tajiri atanisikiliza shida zangu. Hao matajiri ukiangalia hata madereva huenda pengine hawalipi hata mishahara hatulipi. Mikataba hatuna. Tajiri anakufukuzia stand gari. Zamani kabla ya kichama, kwani kichama tuliunda kwa sababu ya kitu kimoja. Zamani ilikuwa hivi. Dereva unakuta umekamatwa kwa polisi, tajiri anakuja anatoa gari anakuacha polisi. Wewe unauza ng'ombe, unauza kuku, tajiri ndugu zako wanakutoa. Tukaona jamani tuunde chama ili tusaidiane. Ndio tukaona ndio chama hiki ndio kipo leo. Umeona? Lakini kwa sababu hiki chama kuna watu wameona kama ni masala, lakini mimi sasa hiki chama sisi kama mimi dereva nina uchungu sana kuvunjika, kama chama kitavunjika nina uchungu. Nafahamu hasara zake. Kuna wengine dereva mwanza juzi, mimi sikuwa dereva, nilikuwa kipindi nilikuwa sio dereva. Lakini nilikuwa nafahamu hasara zake. Kuna wengine wamekaa hapa hawajui hasara zake, wamekuja mkuta chama tu. Lakini chama kivunjika mtu apambanie kivyake. Mimi bwana, mimi ni maskini, nimpeni naone bwana. Mimi ni maskini. Matajiri hawezi kunisaidia. Blaza nimegonga mimi sawa, magonga kizembe. Tajiri anakuja kunitoa.
Kitambo mara.
Sasa nitakaza polisi anatoa gari lake anampa dereva mwingine. Mimi nitaenda wapi? Jamani, hata serikali tusikie, hao matajiri tunyanyasa. Tangu lini tajiri shaka stand? Mtuambie wapi? Tajiri anunua gari anakupa dereva ukapambane. Hao matajiri ni tamaa hizi, hata kwa Mungu hata ni laana, wanalaana hao.
Hawa ni wachawi. Wamechukua utawala kama wa kwao. Tulimchukua na kiongozi huyo ameenda kuweka jimbo la kwake, anasema sisi sio wanachama. Mama uko timu, kwa timu zamani hapo. Sisi kwa kitu kimoja wote. Lakini baadaye imefika hatua wenyewe wenyewe wameweka makundi, anasema mimi kama na ofisini kuchukua, anasema wako kundi timu Toni. Wako timu gani? Wako kundi zamani sisi hapa. Sisi kwa rais huyu mmoja. Na ndio maana watu wa miji tuliwaweza.
Maliza kijana wangu nikusafi.
Tuliwaweza hao watu. Sasa hizi matajiri wamekuja kwa sababu gani? Kuna sisi wenyewe tuna mpasuko wa chama. Na ndio maana mataji wenyewe wamekuja kwa nguvu kuchukua magari yao. Hata mkataa bosi wako, mimi bosi wangu anasema wa maka kafunguni nikatae. Nifukuzwe kazi mimi kumsikiza huyo. Ana gari ngapi yeye mwenyewe rais wetu? Nani mwajie bosi wako mimi amekuja yule pale? Anaenda kama mwenye gari leo hapa.
Anyang'anya mbona mnyang'anya?
Umeona? Sasa kusema hao sijui nini.
Mbona hajamnyang'anya?
Sasa unaongea wewe.
Tulia kiongozi. Jina maarufu naitwa Kevin Aaron Mwasajaga. Umenielewa? Mkuu, viongozi wote tulianza na damadama. Hizi kubagua watu timu ujanja ujanja mwingi. Hiki chama kina hela, yani kina hela asilimia, yani kina hela, tusiongee uongo. Miezi mitatu tumekusanya zaidi ya milioni 100. Na tunajitangazia ndio kilicho, yani kuleta mpasuko zile milioni 100 kuzitamka tamka mara mbili mbili. Ndio maana hawa madoni wameshtuka kwamba kumbe huku tunangolewa. Umeelewa? Alikuja kiongozi Mudi hivi hivi kusema ni wanachama sio wanachama. Tukapiga kelele kwenda kumng'oa mle ndani. Ilionekana tukisema ni wanachama tutazidiwa. Tukasema dereva na kondakta kila mtu ana haki. Tukaingizwa mle ndani. Hata watu feki waliingizwa mle ndani. Tukafanikiwa Mudi tukamtoa. Umeelewa kiongozi? Leo hii tumekuja juzi kwenye mpasuko wa sikukuu tunataka kugawana hela. Wameanza kufuatia tena katiba ya Mudi daftari lile, wanasema sio wanachama, hastahili kuchukua hela. Mimi ni mwanachama hai. Napo pale utaka kufanyika figisu nguvu nguvu tu na Mungu alivyonibarikia. Nikakuangua kwa 135,000. Ilitakiwa nichukue 150,000. Wakasema unadaiwa, nikasema faini. Nadaiwa lakini hamnidai nyie. Kumbe kwa nadai ni Mudi. Unasema Mudi ana mapungufu, mnaanza kunidai viporo vya Mudi. Nikakauka. Leo hii watoto waliokuwa wanatusaidia kumtoa kiongozi ambaye walisema wao ni mbadilifu, hawajakuangua hata 100. Haki ya madereva iko wapi? Okay, tumempa faini tukamwambia bana, hii katiba sisi ni mbovu tunaibadilisha. Tukichagua mwenyekiti hao wengine watendaji tutakuchagulia. Kwenye kampeni alituelewa. Amefika mezani kwenye mpunga wamemgeuza. Sasa hili sisi mkuu hatujalizia. Kama Tunduma anaongoza matajiri na sisi tumeshinda kujisimamia, hata hii njia waache waongoze.
Rujewa anaongoza na matajiri kwamba sisi kutukundwa wababe sana. Huu babe tulio nao ndio maana tumeshindwa kukaa hata sisi kwa sisi. Kwa kwenye hili mkuu, fimbo tutachapwa ila matajiri watasukuma ndinga zao. Asante.
Jina.
Swali lililopo bwana, mimi naitwa Justin Mwakuta. Swala lililopo ni kwamba kuna umoja wa madereva na umoja wa matajiri. Sawa bwana? Sasa katika hilo matajiri wameamua kuja kusimamia magari yao. Kwa maana ya kuwa karibu nayo karibu. Dereva atafanya kazi yake ya dereva, tajiri acha asimamie magari yake. Hilo ndio la msingi. Huwezi kumkatalia tajiri boss kwa kusema usisimamie gari lako, nani asimamie? Kwa hiyo wamekuja huko kihalali kabisa.
Zamani hali ilikuwaje? Yani mlikuwa zamani
Ilikuwepo, walianza kudai ni muda mrefu. Kwa hiyo kudai kusimamia magari yao. Lakini pakawa na figisu figisu, lakini baada ya uongozi uliotoka ukaja uongozi mwingine. Sasa uongozi uliokuja umegawa chama. Mara kwanza walikuwa wanakuja matajiri kama matajiri, sasa umeona kama sasa hivi wanakuja matajiri na madereva. Kwa maana chama kimeshajigawa, ameshakigawa alipo, ameshakigawa chama. Ndio kelele zote za madereva wanaosema hizo.
Sasa nini kifanyike sasa ili chama kiendelee?
Chama kama cha madereva kitaendelea, lakini wamiliki wabaki wasimamie magari yao. Ni shughuli mbili tofauti. Tajiri anasimamia gari lake, dereva aendesha gari yake. Basi.
Sawa sawa.
Alex Simoni Mwaikunda aka Manywele. Naotaka kusema ni kwamba kama ambavyo mnaona mkanganyiko ambao umetokea hapa ni kwa ajili ya tamaa tu ya wamiliki pamoja na viongozi waliokuwa madarakani kabla uongozi huu mpya. Sawa? Huu utaratibu hatujauanza leo. Uendeshaji wa foleni hapa Nane Nane. Sawa? Zaidi ya miaka 10 nafikiri. Tulianzia stendi kuu mpaka tukahamia Nane Nane, zaidi ya miaka 10. Na hiki chama chetu cha madereva na makondakta kina zaidi ya miaka 10 pia tukikiendesha. Na dhumuni la chama chetu ni kwa ajili ya kusaidiana kwenye matatizo. Ukigonga, sawa, chama chetu kinashiriki kusaidia kwenye hiyo shida. Ukifiwa unakuja kupewa mkono wa pole na chama chetu. Sawa? Kwa shilingi ndogo ndogo ambazo tunawekeza. Sawa? Sasa leo hii na karibu labda mara kadhaa wamewahi kuja mara kadhaa kuja kuleta fujo hapa, lakini tukaenda sawa kana naondoka. Na tukiwasaidia pia hawa nini viongozi waliokuwa madarakani. Na wakiwa mstari wa mbele kupinga na swala matajiri kuja kuchukua nini? Kuchukua daftari hapa, kuendesha hiki chama. Wakiwa mstari wa mbele kutushawishi madereva kwamba sifanyeje wachukue chama. Sawa. Sasa baada ya kutoka au viongozi waliokuwa madarakani wameenda kwa matajiri kuwashawishi kwamba pale lazima tukachukue kile chama, lile daftari. Umeona? Wanajua wao kwa nini kipindi cha nyuma alikuwa anapambana kwamba chama kisiende kwa madereva. Leo hii wanaona matajiri ni bora zaidi kuliko chama ambacho kilikuwepo, na ni kitu ambacho hatukubaliani nacho mpaka sasa hivi. Kama ataendelea kung'ang'ania kwamba wachukue daftari, hata utaratibu utasimama kwa ajili yao. Huo ndio ukweli. Na sisi madereva hatuwezi kukubali jambo kabisa, tunakataa. Mimi ni hayo.
Sisi ni madereva.
Anza na majina.
Mimi naitwa Victor Ezekia Mwakapiela. Ni dereva wa Costa na ni dereva ambaye nimekizi vigezo vyote. Nina leseni, nina cheti, nina akili timamu. Sisi huu uongozi huu hapa tumeuchagua kwa ajili ya manufaa ya kwetu sisi wenyewe wanachama. Baada ya kuona madereva tukipata matatizo au wamiliki wa magari hawatusaidii. Tulikuwa tukipata matatizo, gari likienda likikamatwa au kamatwa dereva umewekwa ndani, mmiliki anakuja anatoa gari lake, wewe dereva unabaki huko ndani. Tumeanzisha hiki chama kwa ajili ya kusaidiana sisi wenyewe, na katika kusaidiana kwetu sisi hatugusi mfuko wa bosi. Bosi anapelekewa malengo ya kwake kama yalivyo, ila sisi 2000 ya kwangu mimi katika hela niliyopata najiwekeza kwa ajili siku ikitokea nikipata tatizo niweze kutoa, viongozi waweze kunitoa kwa ajili ya hilo nanili, kwa ajili ya matatizo, ila hatuchukui hela ya bosi yoyote. Leo hii chama cha kwetu kimesajiliwa, kinatambulika. Wanakuja wanasema eti wanakuja kuchukua wamiliki, wanachama chao wamiliki, na bado wanaking'ang'ania chama cha kwetu. Lengo lao kubwa ni kwamba sisi watukandamize, tusiwe na sehemu ya kusema kitu chochote, ili kesho mtu akitaka kufukuza kazi leo huko akufukuze kazi, ukienda kuomba sehemu nyingine waambiane kwamba usimpe kazi.
Ndio mazingira wanayojitengenezea, lakini hakuna kitu chochote wanachokitaka zaidi ya kutaka tu muda wote watukandamize madereva tuwage, yani ni maombaomba kwao. Hawataki dereva jikwamua hata kwa kitu chochote. Yaani mmiliki yani anatamani hata dereva usiwe na nyumba, usiwe na sehemu ya kuishi, usiwe na kitu chochote ambacho kinaweza kukuingizia wewe mali. Kama daftari lenyewe hili hapa tunajiwekeza 200 ya kwetu sisi wenyewe na bado wanaitaka.
Na mikataba wanakataa.
Na mikataba yenyewe hawataki kutupa. Yaani mikataba yenyewe hawataki kutupa, wanasema tukikupa mkataba utakufunga. Hili ni swali, serikali ipo. Tunajua serikali ipo lakini haijataka kufuatilia hivi vitu. Lakini kwa swala la hili hapa kwenye chama cha kwetu tunaomba serikali tusaidie. Kwa sababu hiki hapa ni kwa ajili ya kwetu sisi wenyewe. Hatuchukui malengo ya kwao. Kazi tunapeana huko, anakuita dereva njoo, unaenda kwake, anakuuliza maswali machache. Dereva, nataka leseni yako, unamuonyesha. Umesoma sehemu gani?
Naitwa Dickson Lauden Kesare, ni dereva, naendesha gari ya George Kiweru Mambaraini Tukuyu. Hili swala sisi ni madereva, tuna chama chetu cha udereva. Wao ni wamiliki ambao wametuajiri sisi. Kama wameleta utaratibu wao wa kuchukua hela zao kwenye gari zao, na wasituingilie ila kwenye chama cha kwetu sisi. Yaani mihimili ya kwao isimame kwao, kwa sababu ni hizi mali ni zao, lakini kwenye chama chetu watuachie sisi, kwa sababu chama ni cha madereva. Kwa sababu sisi tunafanya kazi kwao matajiri. Kama wao wanachukua hela wanasema wanaenda kukatia vingamuzi kwenye gari zao, mimi dereva siwezi nikabisha kutoa 10,000 ya tajiri. Ila asiingie kwenye mfumo wa Mbetuke ambao ni chama chetu sisi madereva. Haki yao ya magari yao ni ya kwao, sisi hatuna ugomvi nao. Ila wasije kuingilia muhimili wa chama. Kama wanaziendesha gari zao wanaandika foleni ni za kwao, waandike. Kama ila wasitufuate kwenye chama chetu, si ile ni taasisi ina katiba yake. Katiba yetu sisi haingiliani na katiba ya wamiliki wao. Kama hizi gari ni za kwao, mimi leo asubuhi nimeamsha gari ya tajiri, sio la kwangu hilo gari. Nikifika hapa namsikiliza mwenye gari akisema hela zote nilizofika nimpe tajiri, ndampa. Kama wao wamekuja wataandika gari zao foleni kwa utaratibu wao, ila wasiingilie chama cha kwetu sisi. Nadhani hilo ndio itakuwa limekaa sawa. Yaani chama cha kwetu sisi Mbetuke kisiingiliwe na mtu yoyote. Wao matajiri, sisi ni madereva wametuajiri wao na tuna chama chetu. Hizi gari ni za kwao. Wanaotaka kufanya kwenye gari zao wako huru na gari zao. Sisi hatuna magari, lakini wasiingilie kwenye chama cha kwetu sisi. Nakupa mfano, leo tajiri yangu mimi akisema nisiamke hapa na hii gari, hela ya chama sitatoa. Kwa sisi ni kukaa na hao watu na hao matajiri, tuangalie wao wanataka hela, wanachukua hela kwenye gari yao shilingi ngapi, au mimi ananiagiza nitoe shilingi ngapi, kwa sababu yeye ndo anayeumia, service anafanya yeye, kila kitu anafanya yeye. Kugombana naye siwezi. Nikisema nitamkunja hapa tajiri, wakati huo mimi nategemea hela nipate 3,000 nilipe kwenye chama, tutakuwa hatuko sawa. Ila nao wasiingilie kwenye chama chetu, kwa sababu katiba yetu si na muongozo, haingiliwi na chama chochote. Ila kama wamekuja kumanage gari zao, hatuna shida nao, ni za kwao. Hata saizi akisema ni paki nitapaki, ila asije kwenye mfumo wa chama chetu.
Daniel Jackson ni katibu mtendaji wa Umoja wa Madereva Barabara ya Mbeya TPL, yaani Mbetuke. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona hapa tulikuwa na kikao. Hiki kikao kinahusu madereva na matajiri. Sababu kuu ya kelele hizi ni kwamba hawa matajiri wametuvamia kwenye stendi au kwenye daftari ambalo sisi tunalitumia kama chanzo cha kipato cha madereva. Chama chetu kilianzishwa mwaka 2012 na kikasajiliwa mwaka 2016 chini ya mwenyekiti Mudi Kapolisi. Chama chetu kiko kihaki kisheria. Utaratibu wa stendi tuliuanzisha wenyewe kama madereva baada ya matajiri kutukabidhi magari huko nyumbani kuwa tukawatafutie malengo. Tulivyokuja stendi, wakati tunaendelea kutafuta malengo yao tunawapelekea, tukajikuta madereva wengi tunapatwa na matatizo mengi, zikiwepo ajali, vifo na kadhalika. Wakati huo tukajigundua kwamba matajiri hawana msaada wowote kwetu. Tunapopatwa na ajali, utakuta dereva anahangaika mwenyewe mahakamani, wengine kufungwa, wengine wakibahatika wanatoka. Sasa umoja huu ukaamua kukaa kuunda hiki chama. Sasa tulivyokiunda tukafikiria tutawezaje kuweka kipato ili tuwe na mfuko wa chama. Madereva wakaamua kwenye ile foleni ambayo tunaandika, tukaamuana kwa pamoja kuwa dereva yoyote Akifika kwenye daftari aandike foleni, lakini pale aache kiasi fulani kwa ajili ya mchango wake utakaomsaidia kwenye matatizo. Hivyo basi tumeenda hivyo kwa muda mrefu, na ni kweli kimetusaidia kwa muda mrefu, na ndio maana hata sasa matajiri wamekuja wanataka watunyang'anye wazo letu. Tunaamini kweli magari ni ya kwao, lakini wafanyakazi ni sisi. Sisi kazi yetu kubwa ni kutafuta malengo na kuwapelekea. Zaidi sana tukienda mbali ni kwamba tuligundua kwamba matajiri wetu hawatulipi mishahara, hatuna hata mikataba. Dereva yoyote hapa akipatwa na shida yoyote kwa tajiri, kesho anaambiwa usiamke kwenye gari. Sasa ndio vitu ambavyo tumeamua tutengeneze umoja huu. Sasa leo wameona umoja wetu ule unatupa manufaa. Manufaa ni kwamba tuna mfuko wetu na hela. Dereva yote akipatwa na matatizo, viongozi wanaamka kwa ajili ya kwenda kuwasaidia madereva. Wao wamekuja na hilo kusema wanahitaji wachukue ile daftari liwe la kwao. Sasa tunajiuliza walikuwa wapi? Sisi tumekuja kuanzisha daftari letu, ni wazo letu. Tumeamua tukasema kwa sababu magari ni ya kwao na wanahitaji shilingi 1000 kama wanavyotaka, wasituingilie kwenye daftari letu. Sisi daftari letu liendelee kama kawaida. Hao matajiri wenye madereva wao wawaambie, bwana, na mimi gari yangu peleka shilingi 1000 pale kwenye daftari lile pale. Hawataki, wanataka foleni yetu. Ndio hizi kelele zote unazifahamu. Kwa hiyo tunaomba, ninajua chombo cha habari hiki kitapeleka hizi habari mbali, hata viongozi wa serikali waone. Madereva wengi tuna vilio vikubwa, tunapata shida, matatizo kama haya. Matajiri wanataka kutunyang'anya haki yetu. Tunaomba tusaidiwe.
Na mna mikataba yoyote na waajiri?
Katika madereva 10 utamkuta dereva mmoja ndio mwenye mkataba. Sio mikataba tu. Kuna wengine yani hawana kabisa, na isitoshe anaendesha gari ya mtu, wengine wana miaka 6 7, hata mshahara hata 100 hajui.
Na umoja wa madereva. Kimsingi swala hili bado liko kwenye utatuzi. Kwa sasa yako maazimio ambayo tumeafikia ya muda mfupi ili kurestore situation, hali iendelee ya amani iendelee, kusiwe na uvunjifu wa amani, na hilo ndio jukumu letu kubwa la jeshi la polisi. Kwa hiyo kuna maazimio ambayo tumekubaliana nayo. Naomba mwenye mtendaji wa kijiji aweze.
Naomba nisome mwafaka. Mimi ni mtendaji wa mtaa huu. Sawa? Sawa. Mnanisikia?
Tukusikia habari hisia.
Nasoma mwafaka. Mwafaka tuliokubaliana kuhusu mchango wa foleni ya umoja wa madereva na wamiliki leo tarehe 1 mwezi wa pili 2024. Hiyo foleni inahusu Mbeya, Tukuyu na Kyela. Tumekubaliana kuwa kuanzia leo hii hakutakuwepo na mchango wowote ule na foleni itakuwa bila mchango wowote mpaka mwafaka utakapopatikana kati ya pande zote mbili, kati ya madereva na wamiliki. Atakayesimamia foleni ni jeshi la polisi kwa kusaidiana na ofisi ya mtendaji wa mtaa. Umoja wa madereva wafuate au wafuatilie haki yao ofisi ya jiji Mbeya, na walete mrejesho ifikapo Jumatatu tarehe 5 mwezi wa pili 2024. Kama hakutakuwepo na mrejesho wa wamiliki, yani hakutakuwepo na mrejesho wa hao madereva, basi wamiliki wataendelea kusimamia foleni.